Zaidi viungo, pengine umekiona kipi kwenye hichi?
Ndio maana nakwambia kwenye uzalishaji wa mashambulizi, yani ujenzi wa mashambulizi wa Yanga sasa ilikuwa asilimia kubwa wameimarika nyuma. Eneo la ushambuliaji likawa limeenda kuharibika kimipango. Kwa hiyo Yanga walikuwa wanacheza total football kuhakikisha kwamba wanakuja kukaba na kuondoka kwenda wote kwenda kuwataki Azam FC. Lakini mimi naamini katika hayo inategemeana sasa utimamu wa wachezaji wa Azam ulikuwaje, na kwa sababu wametoka kufungwa kwenye mechi ya Ngao Jamii goli 4. Kwa hiyo walikuwa wanahitaji sana heshima mbele ya mabingwa wao watetezi. Kwa yote kwa yote mimi naamini Yanga sehemu ya kwanza ambayo ilikwenda kuferisha kupata matokeo maeneo kwenye mechi ya leo ilikuwa ni red card ambayo ilimtoa kabisa Gamondi kwenye mipango yake.
Okay. Unajua sana. Gamondi jana alisema kwamba kucheza mchezo wake wa nyumbani kwenye uwanja wa Azam Complex yeye aridhiki nao kabisa. Pengine hichi ndicho kitu ambacho alikiona before ya matokeo ya leo.
Alafu kitu kingine ni maandalizi, kwa sababu unapojaribu kuandaa mechi yako ukiwa unaenda kucheza mechi inatakiwa uiandae mapema. Ndani ya wiki huo unajua kwamba unakwenda kucheza wapi, kwa sababu hii mechi tulikuwa tunaifahamu inaenda kucheza Benjamin Mkapa, lakini ghafla imekwenda kubadilika kwamba inacheza Chamazi kwa sababu kesho national team inacheza. Kwa hiyo na uwanja wetu tunaenda kufanya marekebisho, hauwezi ukapokea mechi kama hii ya dabi ya Mzizima icheze, alafu kesho pia tunahitaji mechi hiyo ngumu kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo pitch ya uwanja wa Benjamin Mkapa ipo kwenye matengenezo, kwa hiyo isingeweza kuhimili ndani ya dakika 180. Kwa hiyo yote kwa yote hiki kilichotokea, na haki ya kuongea kitu kama hicho Gamondi, kwa sababu yeye ndo mpanga mipango ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo mimi naamini ana point ya msingi sana, ana hoja ya msingi katika hilo yeye kama kocha, lakini sio kigezo sana cha kuweza kuja kukosa matokeo. Mimi naamini kitu ambacho kimeweza kumnyima matokeo ni mipango ambayo red card ya mapema kabisa ya Ibrahim Bacca ndio ilimtoa katika njia. Yote kwa yote, mimi kama shabiki wa Simba na pia kama mdau wa mpira nasema baadhi ya mashabiki wa Yanga wasiwe wana maneno maneno ya kuwatoa baadhi ya wachezaji wao. Hiki kilichotokea ni mpira, na mimi hiki kilichotokea tarehe 19 pia nililala mapema. Kwa hiyo mimi naamini wana timu nzuri, wanaweza kufocus kwa hizi pointi mbili pia zinaweza zikawapa matokeo chanya sana.
Okay, bwana, shukrani sana.
Asante sana brother.
Wote wataka kucheza mpira. Sisi tuko pungufu lakini tunaelemea wao. Kwa maana yake bila Arajiga leo ungekuwa ni story tofauti. Na hao waamuzi nimekwambia wapo, kuna listi wapo wanapangwa mechi za Yanga kwa uwe. Leo kabisa kwa nani?
Elisasi.
Sasa kupenda Yanga. Ngoja mimi goli mbili za Yanga kuweka mfukoni. Elisasi huyu hajapa Simba magoli offside pale Zanzibar. Sikiza mdogo wangu. Sisi ongea tunafahamu. Tunawaambia serikali, tunawaambia waziri wa michezo.
Unataka umshtaki una...
Narudia tena, sitaki kumshtaki, nawaambia waziri wa michezo. Tunafahamu waziri wa michezo ni Simba, uongo kweli? Ndumbaro. Tunafahamu naibu waziri wa michezo Mwana FA ni Simba, uongo kweli? Tunafahamu katibu mkuu ni Simba, uongo kweli? Hao wote tunawaambia mpira huu bila Yanga kuwa imara. Hii leo ligi sana nafasi ya 6. Yanga ndio timu pekee ipo kwenye kabingwa barani Afrika. Kama waziri unaona timu inapigania uhuru inadhulumiwa, na wewe upo unakaa nini kiti chako, usiondoke. Yaani leo unaona kabisa refari kabisa unamuona na maelekezo kabisa, Arajiga na maelekezo.
Lakini hivi siku za karibuni Arajiga mlikuwepo mnamuona mwamuzi bora mwalimu. Na mmesema, nilikusikia mwalimu kwenye mechi ya dabi mnashinda 1 dhidi ya Simba.
Sijawahi. Narudia tena, sikiza. Sikiza, sikia baba, mdogo wangu narudia tena. Inawezekana umesahau. Mimi sio mtu ambaye napindishwa. Mimi sio kama kinyonga. Nitachokisema leo nitasema na milele, hata nikiwekewa bunduki nitasema hicho hicho. Arajiga katika mechi ya bao 5 mimi ndo wa kwanza kumlalamikia Arajiga. Alikataa penalti mbili za Yanga. Pamoja na Yanga kushinda bao 5. Au ushasahau wewe? Katika bao moja mimi nikasema Arajiga alistahili kumpa nani? Yule mtoto kadi nyekundu ongo kwa soka. Soka yuko nani ile mechi ni nani yule? Arajiga sio? Arajiga astahili kucheza. Arajiga ashaye kuiumiza Yanga kule ngao jamii.
Tanga.
Sio ngao jamii, ngao jamii hao Azam Federation. Sio Tanga, Kigoma.
Kigoma.
Anampa Mukoko Tonombe kadi ambayo stahili nyekundu. Kwa mimi nishakataa uamuzi wa mchongo mchongo. Leo hii Simba atembea na mdoe mfukoni kila mechi. Kaanza mechi ya Dodoma. Kumbe una mfuko. Kaanza mechi ya Dodoma, kaenda kapa penalti ya mchongo. Kaja mechi ya Prison kawa kabisa. Kaenda na mechi ya Kigoma, kaenda kuwapa matokeo.
Mwalimu.
Kuna waamuzi wapo katika nchi hii ambao wameumbwa kuibeba Simba.
Mwalimu Yanga, turudi katika mchezo. Mashabiki wa Yanga walionekana kutoridhishwa na kiwango ambacho alikionyesha Bakari Nondo Mwamnyeto. Nataka kusikia kutoka kwako.
Yaani watu hawana akili. Yaani beki ilivyocheza vizuri ile. Yaani Bakari Nondo Mwamnyeto.
Ukitoa Ulaya, unamjua beki wa Liverpool?
Van Dijk au nani?
Ndo level yake.
Kwa hiyo wale wanaosema Mwamnyeto anaangaliwa kwa jicho la chuki, ni kweli anaangaliwa kwa jicho la chuki?
Hawajui mpira blaza. Hawajui mpira, hawajui mpira.
Kwamba kiwango cha Mwamnyeto kinafanana.
Narudia tena, hawajui mpira. National team beki ni nani? Huyu ndo kaipeleka fainali Yanga kombe la shirikisho. Huyu ndo amepeleka Yanga kabingwa robo fainali. Kaipeleka Yanga group stage. Huyu amekuwa beki bora msimu uliopita Sabi Federation. Uongo kweli? Yaani kuna beki kama Mwamnyeto unamunganisha na nani? Watu ambao hawajui mpira. Kuna watu wanatazama na kuna watu wanaangalia. Sisi ambao tunaangalia tuacheni watu wa mpira. Hakuna beki kama Bakari Nondo Mwamnyeto, Smile defender.
Mwalimu Yanga pengine huenda kwa namna yoyote matokeo leo mliyopata mbio za ubingwa sasa mmevutwa shati ama alama zinazidi kupungua.
Dogo wangu bwana, maswali yake. Narudia tena. Yanga amecheza mechi ngapi leo?
Ya 9.
Ya 9, si ndio? Naye anaongoza ligi.
Young Africans.
Yanga. Lakini Singida anacheza leo.
Haujajibu swali, haujajibu swali. Singida ana mechi ngapi?
Yanga.
Singida ana mechi 9. Yanga ana mechi 9. Yanga ndio anaongoza ligi. Leo ligi ikisema inasimamishwa bingwa anakuwa nani? Haujajibu swali.
Simamishwa mwalimu kwa sababu timu zote hazijacheza michezo.
Duniani isha kutokea. Mdogo wangu, duniani ishatokea. Ligi imesimama kwa ajili ya corona. Mtu ambaye mechi sawa kabingwa mwenye pointi nyingi. Uongo kweli? Uongo kweli?
Kweli.
Kwa maana yake sema je kutokea kutokea. Nakwambia wote chukua mechi 9, ni nani ambaye atakuwa juu? Mwandishi, mbona sio jepesi?
Lakini baadhi ya timu hazijacheza michezo.
Haujajibu swali. Niambie timu gani, niambie timu gani ambayo haina mechi 9?
Mwalimu,
Ngoja kwanza huyu ajibu, utakuja sema relax. Niambie timu gani ambayo ina mechi 9? Huyu ndo mwandishi wa habari.
Mwalimu, ligi na michezo.
kila mtu ana mechi 9 mwalimu.
Kila mtu
Mwalimu ligi
Ana mechi 9, zaidi ya mechi 9 kuna watu wana.
tunakubaliana, si ndio? Kuna wengine wamezidi. Chukua ambaye amezidi na Yanga ambayo ina mechi 9, ni nani anaongoza ligi?
Yanga.
Kwa tafsiri la haraka ligi kisha leo bingwa ni nani?
Yanga.
Na, sikiza mdogo wangu, lakini sisi hawa Azam waliofanya tumeyaona. Si ndio? Sisi leo ndo inakuwa ni mwisho wana Yanga kulalamika. Leo ndo inakuwa mwisho kusikia sauti yangu nalalamika.
Nikajua malalamiko mnapeleka TFF.
Ambaye TFF huko brother, TFF ni sehemu padogo brother. Baraza la michezo ya TFF hivi kubwa.
Baadhi ya michezo.
Unanielewa? Yaani unajua sisi watu wengine sio watu wadogo kama unavyofikiria wewe. Malalamiko naanza baraza la michezo inaenda mahakama kuu. Sio mahakama ya mwanzo. Wewe ambao unafikiria TFF, wewe mawazo yako yanakuwa ni madogo.
Kwa hiyo unamshtaki Arajiga ama bodi ya ligi.
Na narudia tena. Mimi ndo binadamu wa kwanza nililalamika kuwa Mdole ataenda kuchezesha mechi ya Simba na Mashujaa siku 4 zilizopita. Unanielewa? Kwa maana yake kuna vitu ambavyo ninavyovijua Ismaili. Hii leo kinaambia swala la Diga kwenda kumshtaki, mimi naenda kuwashtaki wote. Si unaelewa? Yaani Arajiga ni sehemu ya makosa, naenda kuwashtaki wote. TFF kwa ujumla, naenda kwa baba wao mlezi ni nani? BMT. BMT wasipata majibu ni nani? Mahakama Kuu.